Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kiongozi muadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatullah AL-KHAMENEI ametoka hadharani tena na kusema kwamba Iran itasimama kidete dhidi ya matakwa ya watu wa Magharibi na dhidi ya Marekani. Ayatullah AL-KHAMENEI amesema kwamba Iran haitapiga magoti na wala haitakubaliana na yale ambayo Marekani inataka na kwamba ipo tayari wakati wowote kufanya mapambano ya aina yoyote. Kiongozi huyu wa serikali ya mapinduzi ya Iran amesema Marekani imekuwa ikihujumu na kukabiliana na Iran kwa sababu inataka taifa hili liwe tiifu kwake, lakini wananchi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran watapambana vikali na tusi hilo kubwa. Ayatullah AL-KHAMENEI amesema kwamba kitendo kinachofanywa na watu wa Magharibi wanaojiita E3 wakishirikiana na Marekani pamoja na Israel ni tusi kubwa kwa Waislamu ulimwenguni, lakini pia ni tusi kubwa kwa watu wa Iran. AL-KHAMENEI amesema hayo mnamo Jumapili katika miongoni mwa sherehe za kidini. Marekani inataka Iran iwe tiifu kwake. Taifa la Iran limechukizwa sana na tusi hili kubwa kama hilo na litasimama kwa nguvu zote dhidi ya wale ambao wana matarajio hayo ya njozi kutoka kwa wananchi wa Iran. Wale wanaotetea mazungumzo ya moja kwa moja na Washington suluhisha masuala yaliyopo wana mawazo duni, ameeleza bayana kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatullah AL-KHAMENEI. Amebainisha kuwa uadui wa Marekani dhidi ya Iran si jambo la hivi karibuni, kwani serikali mbalimbali za Marekani zimedumisha misimamo thabiti ya uadui, vikwazo na vitisho dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na wananchi wa Iran tangu ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu miaka ya 1979. Hapo awali, sababu za uhasama huu mara nyingi zilifichwa kwa visingizio mbalimbali kama vile ugaidi, haki za binadamu, masuala ya wanawake na demokrasia. Ayatullah AL-KHAMENEI amesema na kuongeza kuwa utawala wa sasa wa Marekani umeweka wazi lengo la uhalisi, kwani ulisema kuwa uhasama dhidi ya Iran unatokana na kutaka taifa hili liwe tiifu kwa matakwa ya Marekani, hasa ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Ayatullah AL-KHAMENEI pia amesisitiza kwamba taifa la Iran lina haja ya kudumisha utaifa na kuunga mkono maafisa wa nchi hiyo ya Kiislamu, akionya kwamba maadui wanataka kuleta migawanyiko baada ya kufeli kuishinda Iran kupitia vita. Akijibu swali kuhusu sababu kuu ya uadui wa Marekani dhidi ya Iran, AL-KHAMENEI amesema suala hilo linakwenda zaidi ya maelezo rahisi na limedumu kwa zaidi ya miongo 4 chini ya utawala na watawala wa Marekani. Amebainisha kuwa Washington kwa muda mrefu imeficha uadui wake kwa visingizio kama vile kwamba nchi ya Iran ni nchi inayoongozwa kigaidi, lakini inayovunja sheria za kibinadamu, lakini pia ambayo haina demokrasia, na hivyo kuwashawishi baadhi ya viongozi kama vile Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye mara kadhaa amekuwa akiwaambia wananchi wa Iran kwamba wanapaswa kuungana na Israel kuondoa utawala huo, licha ya kwamba matamshi yake yamekuwa yakifeli pia. Kwingineko, katika hotuba yake kiongozi huyo amesema kulaniwa kwa maneno na serikali za Magharibi hakutoshi na anahimiza hatua madhubuti za kukataa aina zote za uungaji mkono kwa Israel. Vilevile amesifu hatua za watu wa Yemen katika kukabiliana na Israel kama jibu sahihi na akasisitiza tena utaarifu wa Iran wa kuchukua hatua zozote zinazowezekana kwa ajili ya kuunga mkono kadhia hiyo ya Israel na Marekani inayoendelea katika eneo la ukanda wa Gaza. Ayatullah AL-KHAMENEI amesema kitendo kinachofanywa na Israel na Marekani katika Gaza hakikubaliki na kwamba Iran ipo tayari wakati wowote kwa ajili ya mapambano na kuonyesha njia ya ulimwengu juu ya kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.